Ni wakati wa kutoa sadaka zetu, ahadi zetu za kumi. Halafu kabla hatujatoa, kuna neno inatoka Mark 10 verse 28 and 29. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukufuate wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Bwana asifiwe. Hapa ni Petro anauliza Yesu maswali. Bwana asifiwe. Akamwambia, tuliacha mambo yetu, Bwana asifiwe, tukakufuata, tutapata nini? Bwana asifiwe. Na ni nani huyo atatulipa? Bwana asifiwe. Lakini Yesu alimwambia, ukisoma verse 30 inasema, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Bwana asifiwe. Aliwaambiwa watalipwa, Bwana asifiwe, mara 100 wakati huu, na after hii ulimwengu wanaambiwa kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kujitolea, sababu hii kazi tunafanya sio ya bure, kuna malipo. Bwana asifiwe. Na after malipo kuna uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea kutoa fungu zetu, sadaka zetu, alafu wana Gilgal wakuje kumsifu Bwana. Tutaanzia.